Mambo yalikuwa yanaenda vizuri hadi nilipofika sehemu na nimekwama na sijui nifanye nini. Katika ulimwengu wa biashara, hatari inanitishia. Kivuli cha kufilisika kinanitia hofu kubwa mno. Miezi michache iliyopita, tumefanya uamuzi wa kufanya mageuzi makubwa katika mifumo yetu ya mauzo. Lengo letu lilikuwa ni kuhakikisha hata wajasiriamali watarajiwa wanaokosa uwezo wa kifedha kushiriki katika ndoto zao za biashara. Tulitamani kuwapa nafasi ya kung'ara kwa gharama ndogo au hata bure kabisa, lakini badala ya kupokea umati wa wanaotamani kufaidika, tumekumbwa na ukame wa wateja. Ni wachache tu walioweza kuona thamani ya fursa hii na kujitokeza. Sasa sina budi isipokuwa kuingia kiwandani na kuunda silaha mpya, mashine ya kunasa wateja, mashine itakayotuzalishia milioni 10 au zaidi kila mwezi. Ni jaribio la mwisho la kuokoa maisha ya biashara yangu. Swali linalonisumbua kila kona ya fikra yangu ni je, nitafanikiwa? Je, hii itakuwa safari ya kufufua au jeneza la kuzikwa? Endelea kuangalia. Hello na karibu katika day 12 ya challenge ya kutengeneza mashine ya kunasa wateja yenye kuingiza hadi milioni 10 kwa mwezi. Mimi ni Dr. Said Said, mkurugenzi wa Online Profits. Kama we ni mgeni, basi nilianzisha hii challenge, na kama huja subscribe na hujaangalia video za nyuma, basi nakushauri bofya kitufe cha subscribe pamoja na kengele na ufanye hivyo. Angalia video za nyuma, nimejiwekea challenge ya kutengeneza mashine yenye kunasa wateja katika biashara. Kwa hivyo naelezea process hatua kwa hatua. So hatua tuliofikia sasa hivi, nachomshukuru Mungu, tumeshatengeneza sales page, tumeshatengeneza landing page. Sasa hivi tunahitaji mfumo ambao watu wanaojisajili katika landing page waweze kuanza kupokea email kwa ajili ya kuwafanyia follow up kujinyakulia hiyo ofa. Sasa kazi ya leo ni kuunganisha hii landing page na email software provider kwa ajili ya kuandaa mfumo kamili wa email ambao utakuwa unafanya follow up ndani ya siku 3. Baada ya hapo, kama hawajanunua, tutawaingiza katika community ya bure na tutaendelea kufanya follow up nao ndani ya wiki hadi wiki 2. Nitaangalia kama ni wiki au wiki 2, na baada ya hapo kuendelea kuwafanyia follow up tena na tena na tena na tena milele hadi waje kuwa wateja wetu. So that is the whole point of the system, na tutaifanya everything automated. Yaani mtu anafungua labda baada ya siku 3 anakuta email, au baada ya wiki anakuta email. So everything is automated, na akichukua hatua fulani, kama hajafungua email apokee email gani, na akifungua email apokee email gani, akijisajili apokee email gani. So tutatengeneza email marketing system kwa kutumia hii. Na sitojenga system nzima kwa sasa hivi, it does not make sense kufanya hivyo. Tutatengeneza hizi email tatu tu za awali na tutaanza kurun matangazo na kuangalia response yao itakuwa vipi, ikisha tutakuwa tuna improve zile email hatua kwa hatua. Okay? So yeah, so that is what we are going to do hivi sasa. Now email provider ambayo mimi siku zote nimekuwa nikitumia inaitwa GetResponse. Hii ndo email provider ambayo siku zote nimekuwa nikitumia. If you are interested, unaweza ukabofya link iliyokuwepo hapa chini. Unaweza ukaja hapa ukatengeneza account ya bure kwa kuanza kutumia. Lakini nimeona email provider nyingine ambayo ina feature ambayo GetResponse haina, unaweza ukacommunicate nao kupitia WhatsApp, nayo inaitwa Brevo. Unaweza ukaenda onlineprofits.co.tz/brevo ku access. So hii ndo email provider yenyewe. What I'm going to do, hii ndo email provider yenyewe. Obviously nishajisajili, kwa hivyo inabidi nifanye setup hapa na nijifunze namna ya kutumia Brevo because I don't know how to use this email provider. Kwa hivyo kazi yangu ya leo yote itafocus zaidi katika email. So kwa upande wa landing page na sales page, video ndo zinashughulikiwa na videographer wangu, anamaliza kufanya editing. Akishamaliza na hii email nikishamaliza kuiunganisha, kazi iliyobaki itakuwa sasa ni kuandaa na kurusha matangazo ambayo itakuwa ni kazi ya kesho na kesho kutwa, Mwenyezi Mungu akijalia. Na hamu nifanye hivyo because ndo biashara itakuwa imeanza baada ya mtu kurusha matangazo. Kabla ya kurusha matangazo, hii itakuwa imebaki ni idea tu ambayo imo kichwani. So tukishaanza kurusha matangazo, tuna expose ile idea kwa watu. I'm looking forward kwa kiasi kikubwa kufika huko. So bila kupoteza muda, wacha nishughulikie hii, ikisha tutaonana baadaye. So obviously naona vitu vipi ambavyo sijawahi kuviona and I have to learn.
Inabidi nijifunze. And this is how you grow. Kitu hujui unajifunza, then una move forward. Sijawahi kuona kitu hichi unatengeneza list na folders. This is the first time. Najua kutengeneza list kwa mtu akisubscribe unamuunganisha na list alokuwemo. Kwa mfano nataka kulenga watu, nataka kutoa offer ya Online Profits University. Naweza nikatunga list nikaita Online Profits University list kwa watu ambao wanataka kujiunga Online Profits University. Lakini swala la folders sielewi hata what it is, na pale naona tengeneza folder. I have no idea what it is. Okay? So I'm gonna read this yote hii nipate kuelewa, ikisha nitaifanyia kazi. Then kuna list na kuna segments. Now hii nishawahi kusikia masuala ya list na segment, difference between list and segment. Hii nishawahi kusikia kwa list, let's say unataka watu wajiunge katika offer ya Online Profits University, lakini katika hiyo list kuna pengine makundi tofauti, pengine kuna wanafunzi, pengine kuna kundi jengine. So communication yako pengine unahitaji iwe tofauti na watu wengine, au pengine kuna watu wengine wanafungua sana email yako, unaweka katika segment, hawa wanafungua email zaidi au hawafungui email zaidi. So hii nafahamu, lakini still I'm gonna read it ili kujikumbusha na kuelewa zaidi, kuongeza maarifa yangu. Siku zote mimi biashara nimekuwa nikijenga hivi, I have no clue kitu gani nafanya, naanza kufanya, then naingia na search, napata information, najifunza, naichukua ile information, nafanya, nakosea, then najifunza and so on and so forth. Lakini ukikaa useme ujue kila kitu kabla hujafanya, hautojua vitu gani unatakiwa kujua kabla ya kufanya. Ukishaanza kufanya ndo utarealize. So see you later. Wacha niendelee na hili then tutaonana baadaye. Alright, so masaa kadhaa yamepita na namshukuru Mungu nimepitia zile documentation, nimeanza kufanya setup ya email, mambo yalikuwa yanaenda vizuri hadi nilipofika sehemu na nimekwama na sijui nifanye nini. So let me show you, utapata kunielewa. So hii hapa ni landing page kama unavyoona. So kitu ambacho tunataka mtu akifika katika hii landing page, Mzanzibari atoboa siri ya kuingiza milioni ya mwanzo kiurahisi mtandaoni, hata kama huna mtaji au uzoefu wowote, ingia darasani. Akibofya hapa itafunguka pop up kama hii hapa. Hapa ataandika jina, email, of course nataka niongeze na namba ya WhatsApp, ikisha ataingia darasani. Na zile information ambazo anajaza tunataka ingie ndani ya hiyo email software ambayo nilikuwa naifanyia setup sasa hivi. Kwa hivyo ipate kujua kuna mtu amejisajili katika landing page, kwa hivyo tafadhali mtumie email hii. Sasa bahati mbaya integration kati ya hii software ambayo inatumia kutengeneza hii landing page ambayo inaitwa OptimizePress na hiyo email ambayo nilikuwa naifanyia setup ambayo inaitwa Brevo, hiyo integration sioni, haipo, kiufupi haipo. So let me show you. Hapa zamani nilikuwa natumia GetResponse kama nilivyokuonyesha dakika chache nyuma. So ukiangalia hapa, nikija hapa unaona hapa integration hii hapa ni logo ya GetResponse hapa. Hata nikija katika edit nikitaka kubadilisha, sioni hiyo email ambayo nataka, hiyo option haipo, so I cannot integrate it with this email provider. Sasa nikasema wacha niwatumie email kuwajulisha kuwa sioni integration kati ya OptimizePress na Brevo. Kwa hivyo nimesema niwatumie email wote wawili, OptimizePress kwa nataka kuintegrate na Brevo na Brevo kwa nataka kuintegrate na OptimizePress. Sasa nilivyoenda kwenye email sasa nikakutana na changamoto ifuatayo: message not delivered, you are sending this from different email or alias. Kwa hivyo kiufupi siwezi kutuma email. Sasa mpaka nawashangaa mbona nashindwa kutuma email. Nikawa najaribu tena, kila nikituma napata ujumbe huu, you no longer have access to said@onlineprofits.co.tz. So na kila ninavyojaribu kufuatilia why this is the case, kila siku natuma email, leo nashindwa kutuma email. Sasa kitu ambacho nimegundua ni kuwa juzi nilivyokuwa nafanya setup nilikuwa natatua tatizo la website kutofunguka, na kuna kitu nikafanya, nikatumia kitu tunaita CDN, Content Delivery Network, ambayo kuna website fulani inaitwa Cloudflare. Kazi yake ni kuirusha website yako katika server tofauti tofauti ili speed iongezeke. Sasa kawaida inavyokuwa, mtu unakuwa na domain na unakuwa na hosting. Kama domain name yetu ni onlineprofits.co.tz. Sasa mtu akitype pale onlineprofits.co.tz, ile domain inasema kuwa hii website inarushwa katika server fulani. So mwanzo kulikuwa na website yetu inaporushwa inarushwa katika hosting provider ambaye ni mwingine, sisi tunatumia hosting mwingine.
Lakini tukaihamisha ile hosting provider kuenda katika hiyo CDN ambayo inaitwa Cloudflare. Sasa baada ya kufanya vile, sasa ndo vurugu mechi yote hii imejitokeza, kwa sababu na email zetu zilikuwa zinarushwa katika server, kiufupi inashindwa kuelewa zile email ziko wapi, na of course tumeilink na Gmail hapa. Kwa hivyo Gmail inashindwa kuelewa, wakitafuta Said at Online Profits inashindwa kuelewa kama hii email haiexist. Kwa hivyo kiufupi, hiyo ndio changamoto nilikuwa nayo sasa hivi, and to be honest sijui hata unairesolve vipi. Nimejaribu kuangalia baadhi ya video katika YouTube, nimejaribu kuingia online kusearch na nimejaribu vitu tofauti, mpaka sasa hivi sijapata majibu. Kwa hivyo naendelea kupambana na email kwanza. Nikishapata suluhisho ya email, then turudi huku katika landing page kuweza kuconnect email provider ya landing page pamoja na Optimize Press pamoja na website yangu ambapo watu watakuwa na subscribe. So hizo ndo changamoto za wajasiriamali guys, it's not easy. Unaweza ukaona mambo yanaenda vizuri, kisha ghafla unakutana na changamoto kama hii, ikisha unashindwa kujua ufanye nini, and that is the current issue tuliokuwa nayo. So najua obviously tutakuja kuiresolve, lakini ina frustrate kusema la kweli, lakini unafanyaje? That's how you live. So tutaonana baadaye mpaka hii changamoto iwe resolved, ikisha nitaku update ikishajitokeza hivi. See you soon. Hello, so I'm back. So kama unavyofahamu nilikuwa na changamoto mbili ambazo zilikuwa zinaniumiza kichwa, na mnamshukuru Mungu alhamdulillah nimeweza kutatua changamoto, na hizo changamoto sivyo kabisa kama nilivyofikiria. Nilifikiria vingine, kumbe changamoto ni tofauti kama nilivyofikiria, na solution zake zilikuwa very simple. And that is the thing, sometimes unaona una changamoto kubwa, kumbe changamoto sio kubwa kama unavyofikiria. So changamoto ya kwanza nilikuwa nashindwa kutuma email, na nilifikiria tatizo ni CDN kama nilivyokuwa nazungumzia, Content Delivery Network ambayo nilikuwa natumia inaitwa Cloudflare, lakini kumbe tatizo sio CDN, tatizo ni Google tu. Gmail nilikuwa natumia, after some time, sometimes hizi errors zinakuja, unaziconnect tena tu, unaweka zile username na password ya email zako unaziweka, inakaa tena sawa. So nimejaribu kuzifuta na kuziingiza tena ndani ya Gmail zile email za website yangu, zimekubali. So it was that simple, lakini nilihangaika nayo sana, nimeingia mpaka katika maforum ndo nikaona mtu kama akasema hebu toa ikishaingiza tena itakubali, na kweli nimefanya, imekubali. So that was the first problem. Now the second problem ilikuwa ni kuconnect email provider ambayo naitumia sasa hivi ya Brevo kuiunganisha na landing page ambayo nimetengeneza ile landing page yangu, na nimejaribu kila namna ya kufanya vile, sikupata suluhisho. Na suluhisho ambayo nimepata ni kuconnect na platform nyingine ambayo inaitwa Zapier. Zapier ni platform ambayo ina connect website mbili tofauti ambazo haziwezi kuconnect pamoja, na it works well actually, haifanyi kazi vibaya, but there's one big problem, ina cost pesa, na hulipi kama dola 20 kila mwezi au dola 30 kila mwezi, unalipishwa kwa kila mtu akisubscribe. Kwa hivyo kila mtu akisubscribe, ile information inakuja hapa katika Zapier, ikisha Zapier wanairusha wanaipeleka katika Brevo. And nilikuwa sina namna, that was the only solution ya kufanya. Lakini jana usiku nilikuwa nimetoka kidogo katika ibada, katika kurudi ikanijia idea nyingine. Nikasema okay, I know hizi platform za email wanakuwa unaweza ukatengeneza form ukakopi HTML code ikisha ukaibandika katika website yako, na nikasema nikifanya hivyo nitaokoa hizi cost, unnecessary cost, kwa sababu kila nikidrive traffic kwa kila mtu anayesubscribe nitakuwa natozwa pesa kwa kila mtu anayesubscribe. So that is going to cost me a lot of money, na ni pesa ambayo hatuwezi kuafford. Watu wana subscribe hawajanunua, it's going to cost money. Na kweli nikarudi nikaingia ndani ya Brevo, nikaja hapa katika forms, nikatengeneza kabisa form kama unavyoona, Opu landing page form, na form kama unavyoiona nimeitengeneza hii hapa. Sasa hii nikachukua kodi yake, nikaja nikaibandika hapa. So unaona hapa HTML element huioni hapa, so let me niki preview hapa utaiona. Kwa hivyo mtu akiclick hapa form kama unavyoiona hii hapa, lakini to be honest hii form haikai vizuri, it does not look well.
Haina mvuto. So kitu ambacho nikafanya kwa bahati nzuri, baada ya tatizo la email kutatulika, niliwatumia email Optimize Press, hii software ambayo natumia kutengeneza landing page, kwa nataka kuunganisha Brevo lakini haifanyi kazi. Na asubuhi leo nafungua email nikaona wamenijibu, thank God, alhamdulillah, solution ipo very very simple. Na solution yenyewe una integrate na kitu kinaitwa Sendblue. Kumbe Sendinblue ni jina jengine la Brevo. Zamani walikuwa wanaitwa hivi Sendinblue. So suluhisho imepatikana. So ningekuwa najua kwa zamani wanaitwa Sendinblue nisingehangaika kote huku. So this is the solution. Kwa hivyo nimeiconnect na hii Sendinblue na namshukuru Mungu nimetengeneza, nishaweza kuiunganisha na hii hapa, kama unavyoona form yangu hii hapa. So this is done kiufupi. So landing page tayari tushaunganisha na email, sales page tayari. Kwa hivyo mtu akisubscribe atapelekwa katika sales page. Sasa kitu cha kufanya ni kuziandika sasa hizo email. Mtu akisubscribe apokee email gani, siku ya pili apokee email gani, siku ya tatu apokee email gani. So hilo ndo zoezi ambalo nitakuwa nafanya mimi sasa hivi. Na nikimaliza hayo, obviously itabidi sasa ni run some test. Inabidi nianze kutest link za pages niziweke vizuri, funnel niweke vizuri. Nikisema funnel namaanisha mashine ya kunasa wateja ikae vizuri. Data lazima tuwe tunakusanya data, tunataka kujua tukispend tuseme dola 20 watu wangapi wanafika katika page. Lazima tuweze kutrack hawa watu wakifika, tuseme kama dola 20, tuseme wanafika watu 200, wangapi wana subscribe, wangapi wanajaza form, jina, email na namba ya WhatsApp. Na baada ya kuingia ndani, wangapi wananunua. Tunataka kujua asilimia ngapi ya watu wanachukua hatua, na tukianza kutuma email asilimia ngapi tena wanakuja kulipia. So tracking lazima tuiweke sawa vile vile. So baada hayo yote kukaa sawa, then nitakuwa tayari kurun matangazo. Lakini I have good news, kabla ya kurun matangazo nitaweza kutest. Nikija huku katika hii email provider, kitu chengine jana nimefanya, nilikuwa na watu wamesubscribe katika GetResponse, ndo email nani ya zamani, na watu 4888 kama unavyoona hapa. Sasa hawa ndo watakuwa watu wa mwanzo kusikia kuhusiana na hii. Kwa hivyo kabla ya kuspend pesa yoyote nitatest kwa hawa watu 4888, nitawatumia email. Now obviously wengi hawa email zangu hata hawazifungui. So nitaangalia wangapi watafungua email, kati ya hawa wangapi watafungua email, then hawa watahamia katika list hii hapa Opo Leads. Ndo hawa sasa ndo tutawatrack hawa wangapi wameangalia video, wangapi wamelipia. Of course wakilipia ndo watakuja, watakuwa hapa Opo Student, wataingia hapa, ndo hizo ndo zitakuwa sales zetu. So probably either by kesho au kesho kutwa asubuhi tutaanza kurun hizi test na tutajua kama mashine yetu inafanya kazi au haifanyi kazi. I'm very very excited. Inafika stage inakuwa kama unacheza game, na ikifika stage biashara yako unaiona kama mchezo. Mchezo kunakuwa na changamoto, ni kama uko level 1 unakutana na changamoto. Ukishaweza kupambana na changamoto unaingia level 2, unakutana na changamoto ngumu zaidi, then you go to level 3, 4, 5. So it becomes like a game. Na ikiwa kama hivyo kama game, then that is how you enjoy doing your business. It becomes, inakuwa kama mchezo, na ile addiction ya kufanya biashara ndio inakuja. So tutaonana baadaye. So wacha niandae hizo email za kuwatumia, then nikishamaliza I'll get back to you. See you later. Alright, so kazi ya mwisho nilikuwa nafanya ilikuwa ni kuandaa zile email. Namshukuru Mungu, email mbili tayari nishaziandaa. There was a lot of learning curve, ilibidi nijifundishe kutumia ile platform, ni tofauti na platform nilokuwa natumia kabla. Nishaandaa hizo email. So next ni baada ya kuandaa hizo email, hatua inayofuata ni kuweka mambo sawa. So final touches, kuna videos ambazo tayari videographer wangu amemaliza video ya kwanza. I have to go through the video kuifanyia editing ya ziada, kuna vitu vya kuongezea kidogo. Video ya pili ni minor editing, naweza nikafanya mimi mwenyewe, sina haja kumpa videographer. Then ku set up tracking ya zile landing page na sales page. Kisha baada ya hapo tutakuwa nimemaliza kabisa. Part ya kwanza ya mashine itakuwa tayari inafanya kazi. So hatua itakayofuata ni sasa ni kutest kwa kutuma email, then baada ya hapo ni kuandaa matangazo na kurun matangazo. Okay? So I'm very excited, yani very soon natamani iwe ishamaliza nianze, lakini I have to make sure mashine imekaa vizuri kabla Ya kuanza kuiwasha. Isije unaingia katika gari kumbe maringi hajakaa vizuri na vitu vingine havijakaa vizuri. So see you in the next video. Take care. Have a good day.